Mbali kutoka hapa mpaka Ethiopia, Ethiopia mna connect ndege mpaka Accra, Accra mna connect ndege nyingine mpaka Kumasi.
Accra, Pumas.
Maana yake go and time mnapanda ndege mara sita. Kwa hiyo ni safari ndefu kidogo. Kwa hiyo ukifika salama nyumbani kama hivi unamshukuru Mwenyezi Mungu na unajipanga na mengine.
Alama mbili katika grupu D si haba. Tumetoa sare dhidi ya Medeama ugenini. Tujalie kidogo ulikuwepo, mchezo ulikuwa vipi, lakini hali nzima pia ya kikosi ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mchezo mzuri wenye ushindani wake. Tulikwenda away, Medeama wakiwa na confidence kubwa baada ya kupata matokeo dhidi ya Belouizdad, wakaamini pia ni nafasi ya wao kuimaliza shughuli pale. Lakini pia sisi tuliondoka hapa tukiwa tumepata sare nyumbani dhidi ya Ahly, kwa tukaenda pale Kumasi tukiamini pia ni nafasi sisi kupata point tatu pale kuweza kujiweka vizuri kwenye msimamo wa kundi letu. Lakini imetokea hii ndio sema ni fair result, wamepata moja wao, tumepata moja sisi, imeisha. Kwenye makundi hesabu zinaendelea, bado michezo mitatu mingine ya kuchezwa.
Mitatu.
Tuna michezo miwili ya nyumbani na tuna mchezo mmoja wa ugenini. Bahati nzuri kwetu michezo miwili itafuatana hapa. Mchezo wa mwisho kabisa tutakuwa ugenini, ambao huu sasa tutajua kama tunakwenda kwa ajili ya kufuzu au tunakwenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Mchezo wa mwisho, lakini hii lazima hicho kitu kitokea kwenye makundi.
Kuna kufuzu na kukamilisha.
Kuna wakati utakwenda kwenye mchezo wa mwisho ukiwa unakwenda kwenye kufuzu au utakwenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Itatokea kwa timu yote ambayo kwenye group stage hapa. Ni kiasi cha kujua mtokea nani.
Yaani timu yoyote haijalishi ipo kundi gani.
Na timu yote ile huko ndiyo itakutokea tu hiyo hali. Either uende mechi ya mwisho kufuzu au uende kwa ajili ya kukamilisha ratiba.
Nadhani bila shaka ulikuwa unafuatilia wakati uko safarini. Kulikuwa kuna mchezo unachezwa kwenye hao makundi yoyote hayo.
Fuatilia nini? Mchezo upi? Michezo mingi sana wewe.
Kwenye grupu B pia kwa kuna mchezo unachezwa.
Mchezo upi sasa, mbona unazunguka?
Simba dhidi ya Wydad.
Simba.
Sema hivyo shehe, anazunguka tu. Mchezo gani? Mchezo wa draft au bao?
Umeufuatilia kwanza mchezo
Hapana, singeza huu mchezo umeanza, sisi tunatoka Ethiopia tunakuja huko. Kwa hiyo mchezo mimi sijauona.
na matokeo yake unayo?
Matokeo limeshuka, ama tutakuwa mnafiki matokeo. Mchezo umeshuka hapa saa hii saa 9 usiku.
Siyajue tena.
Mnara umesoma, naingia mtandaoni nakuta mapambio mengi sana. Kaangalia, kaangalia, kaona mnyama amekufa moja, nikasema sawa. Kapata anachostahili kupata.
Dakika jioni.
Na umefurahi?
Okay.
Kwa nini maswali ya Yanga yameisha kama alizungumza na wengine?
Maana imekuja hiyo sawa. Ali tujalie kuna ugumu kiasi gani kucheza katika dimba la Baba Yala mmeupitia pale?
Ule uwanja unajua wao Wagana wanaofanyaga ndio uwanja wa kimkakati.
Okay.
Hata national team yao wanasema ikiwa wanataka kuqualify mashindano yoyote, wakiona mambo ni magumu wanakwenda pale. Ona sisi walitupeleka pale. Kimsingi kabisa Medeama sio uwanja wao wa nyumbani. Wao wanatoka kuna mji unaita Takwa, lakini wakaita pale kwa sababu uwanja wao kule umefungiwa. Sasa pale wakaamini kwa historia ule uwanja wana nafasi ya kutunyosha pale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pale tulienda kupambana. Na ile pitch unajua huku tu ukizungumza na wachezaji hawa mmoja mmoja, labda wakupata nafasi hapa, watakwambia ile pitch katika changamoto ambayo ipo nayo, ambao wana struggle watu wengi kwenda pale, nyasi zake ni ndefu sana. Kwa hiyo mpira ule kutembea una changamoto. Sasa mambo ya kitaalamu wewe ukiwa kwenye TV huwezi kuyaona. Lakini players ambao tulikuwa na mazoezi ya mwisho utaona ule urefu wa nyasi. Na ndio maana kimsingi ule uwanja wanaofanya kwa uwanja wa kimkakati. Kimpeleka timu yote ambayo imezoea kucheza pale itastruggle kwa sababu mpira unakuwa mgumu kutembea. Kwa hiyo wanaotumia kimkakati kabisa ule uwanja kwa ajili ya kupata profesa yule mshaji wa Kifaransa nimuite au bado?
Kifaransa.
Mshakijua nimuite?
Yule English bwana, lugha ya dunia.
English. Unalazimisha kaka.
Yeah. Inabidi aongee English.
Sawa. Kwa hiyo ni uwanja wa kimkakati na walitupeleka pale kimsingi kabisa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri. Lakini ndio hivyo tumepambana, tumeondoka na alama moja, tumekuwa na alama mbili kwenye kundi letu. Na mwanzoni wakati tuko mzunguko sijui wa pili sijui wa ngapi, ilionekana kama kuwa na alama mbili mtu unakuwa kama
Kama ndo dhofu hali.
lakini sasa hivi tutakuwa tunazungumza kwa kuheshimiana.
Okay.
Kabla tujaenda Ghana, ilionekana alama mbili bonge la kosa.
Okay.
Lakini sasa hivi tutakuwa tunazungumza kwa kuheshimiana. Yaani sasa hivi unajua Kwa mganga kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Kwa mganga?
Kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Kwa mchawi ndio kuna msiba zaidi.
Kwa hiyo kuchobakia pale sasa hivi ni watu kutazamana tu. Huko saa ngapi? Saa 7, huko saa 10. Sasa hivi tunaongea kwa kuheshimiana. Tukifika raundi ya mwisho sasa pale ndio tutaanza kukaguana. Bwana vipi? Wewe ulizika saa ngapi? Sasa hizi nimeangalia leo toka mtandaoni, toka nimeshuka nasoma hapa. Tunaheshimiana sasa hivi.
Okay.
Tunaheshimiana. Yaani masuala sijui mnashika mkia,
Kwamba heshima imerudi.
Yaani tunazungumza kwa kuheshimiana. Bwana mnashika mkia, sasa akiangalia naona. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi imekuja nzuri kweli yani. Ya kila mtu afocus na mambo yake.
Okay.
Ndio imekuja sasa hivi sasa.
Kila mmoja angalia 19 na 20 hiyo.
Kila mtu afocus na jambo lake. Katikati kidogo kama ilikuwa kuna kufuatiliana hapo. Lakini sasa hivi hapa kila mtu afocus na mambo yake.
Sawa sawa. Ali, baada ya hapa maana yake kuna mchezo mwingine mnakuja kucheza hapa dhidi ya Medeama, lakini pia ule mchezo baada ya kutamatika kuna goli mlipata, Clement Kibabage alifunga ikawa ni offside. Nimeona pia umeandika ukasema kama wamemnyima goli la mchezaji mdogo zaidi kwenye makundi.
Of course ilikuwa ni goli halali kabisa kwa marejeo ya picha, kama utafuta kurudia, Nickson Kibabage hakuwa kwenye eneo la kuotea. Very clear kabisa, hakuwa kwenye eneo la kuotea.
Na hata sisi tumeirudia. Ni goli halali
Umerudia?
Wananchi pia wamerudia.
kabisa, tumerudia.
Yes, hakuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo mwisho wa siku anabakia kuwa maamuzi ya muamuzi. Yeye aliona ameotea, lakini kwa marudio ya picha hakuwa ameotea. Na ndio maana nikasema yule kijana alikuwa anakaribia kuweka rekodi ya kuwa kijana mdogo kabisa kufunga goli kwenye hatua ya makundi.
Okay.
Kwa hiyo referee amemnyima na yule mwamuzi amemnyima hiyo rekodi Kibabage, lakini yuko so positive, anajua ameshindwa kufanya hivyo kuandika rekodi hiyo Ghana, anaweza kuja kuiandika Dar es Salaam. Ni jambo la muda tu. Na hapa tumerudi, tunajua sisi hatujauchukua mchezo wa Medeama peke yake. Tumechukua kalenda yetu yote ya Disemba. Kama kuna mwezi wa piga ni kupige ni huu mwezi wa 12. Fixture yake ni ngumu na ina mechi zinazofuatana fatana. Kwa sisi kama Yanga hatuja focus na mchezo mmoja tu. Tumechukua michezo yote ya mwezi, kuanzia mchezo wa Azam Sports Federation, mchezo ya ligi, mchezo wa Champions League na michezo mingine ya ligi mpaka tunaimaliza Disemba. Hatutaki kuteleza hapa. Kwa hiyo tumepiga hesabu zetu vizuri hapa, tunataka tuhakikishe kila mchezo tunaokwenda tutakwenda kupata matokeo mazuri. Ukifocus na mchezo mmoja, maana yake unapunguza nguvu kwenye michezo mingine. Na hapa michezo ya ligi pia nayo ni muhimu. Usije kaingia unacheza na Mtibwa ukaona kama hamna. Mchezo pe yote hii ni muhimu. Yote ni muhimu. Tofauti tu mashindano tunakwenda kucheza. Kwa hiyo tunawaka kufanya, tumechukua hesabu yetu zote mpaka mechi ya Mashujaa nayo tumeipigia hesabu yake.
Okay.
Tunataka tuhakikishe tunakuwa na mwendelezo mzuri Disemba yote, tupate matokeo mazuri inshallah.
Kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia kama huo mchezo mwingine wa marejeano dhidi ya Medeama mmesharejea. Sasa hivi ratiba zimekaaje ama bado mambo hamjaweka wazi?
Tunasubiri kupata statement official tunacheza lini mechi ya Azam Sports Federation ambayo ilikuwa ichezwe kati ya tarehe 12 na 13. Kwa hiyo tukishajua kama ni 13, ina maana tutakuwa na mechi ya tarehe 13, tutakuwa na mechi nyingine tarehe 16, mechi nyingine tarehe 20. Zitakuwa zinafuatana. Kwa hiyo tutasubiri kwanza hii alama yake kujiandaa na Mtibwa wakati tuna mechi nyingine ya FA hapa.
Yes.
Tukishapata hiyo official statement ya tarehe ya mechi yetu ya FA, tutakwenda kukipiga nao inshallah.
Sawa sawa.
Ajali.
Kuna ajali.
Ajali. Bana, twende tukapumzike sasa saa 9.
Vipi lakini profesa? Lakini kidogo tujalie profesa yupo vizuri, maana amekuwa kama mkombozi hivi sasa. Kila mambo akikaa vibaya anakuja na level. Profesa Zouzoua Pacome.
Profesa Zouzoua Pacome.
Pacome. Nime pronounce vizuri eh?
Huyo ana mazungumzo.
Nimelipronounce vizuri.
Sana sana. Kwani kuna haja mimi kumuelezea?
Hamna kabisa.
Kila mtu anafahamu.
Hamna haja, kila mmoja anafahamu.
Wananchi wamekataa.
Hamna.
Kila mmoja anafahamu.
Hamna.
Usimzungumzie, kuna wachawi watamloga.
Kuna haja kumuelezea.
Kuna wachawi wanaweza kumloga.
Kuna vitu vya kuzungumzia semaji, lakini sio vitu
Au usimzungumzie.
Sio.
vile, vitu vile vinajieleza wenyewe uwanjani.
Kwani umzungumzie? Si mtu anayefahamika, nani asiyemjua?
Pacome hana haja ya kuzungumziwa. Nadhani nyinyi wenyewe mnajua.
Hiyo amekataliwa na mizi.
Muuliza na swali lingine.
Ni kama tebo ya pili hiyo sasa.
Muuliza oya Ali.
Hii pai.
Oya Ali.